Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahimu Lipumba amesema mwaka 2015 alikubaliana na Dr. Wilbrod Slaa awe mgombea wa Uraisi kupitia Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa. Lipumba amesema hayo wakati akiwa kwenye ziara ya uimarishaji wa chama sambamba na uhamasishaji wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na serikali za mitaa wilaya ya Shinyanga vijijini. Amesema wakati wakikubaliana wenzake walimweka pembeni Dr. Slaa na kumchukua Edward Lowassa kuwa mgombea wa Chadema.
Lakini wakati tunakubaliana na Dr. Slaa, kumbe wenzetu walikuwa na mpango mwingine, wakamweka pembeni Dr. Slaa, akaja Edward Lowassa kuwa mgombea wa Chadema. Ilinipa shida sana, ilinipa shida sana kwa sababu muda mrefu sera yetu sisi mpaka tukaunga mkono rasimu ya katiba ya wananchi ya Jaji Warioba. Tumeunga mkono kwa sababu rasimu ile imesimamia kwamba ndani ya katiba tuweke misingi ya kupambana na rushwa na ufisadi. Ukawa ukaanzishwa kama umoja wa katiba ya wananchi kuunga mkono rasimu ya katiba ya Jaji Warioba kwa sababu imetokana na maoni ya wananchi, inajikita katika kupambana na rushwa na ufisadi.
Amesema baada ya uchaguzi Lowassa akarudi CCM, ambapo kabla ya uchaguzi aliwaeleza Watanzania kwenye uchaguzi mkuu CCM wanao wagombea wawili na mganga mmoja.
Lakini Mungu si Athumani. Baada ya uchaguzi mkuu Edward Lowassa karudi wapi? Amerudi CCM. Niliwaeleza Watanzania, CCM kwenye uchaguzi hii wana wagombea wawili, John Pombe Magufuli na Edward Ngoyai Lowassa. Wote ni wa CCM hawa. Hata mganga walikuwa na mganga mmoja kutoka Nigeria, mchungaji nani yule? Joshua. Joshua ndio alikuwa mganga wa Lowassa, mganga wa Magufuli. Kawatabiria wote watakuwa marais. Na alipokuja kumpongeza Magufuli, alienda pia kuzungumza na Lowassa kwamba tulia, huyo ndio anayekufaa. Kwa hiyo wenzetu, badala ya kuwa na Ukawa wa kujenga vyama vyetu na kuing'oa CCM, maana yake leo hii Lowassa ingekuwa rais, wapambe wake ungekuwa wale wale watu wa CCM.
Mkurugenzi wa uchaguzi wa CUF jimbo la Solwa Maige Luhaga amesema Ukawa iliwavuruga kutokana na kijiji cha Masumola chenye vitongoji 6 viliwekwa chini ya CUF, ulipokuja Ukawa wakasema Chadema ni chama kimoja kwa kutokujua.
Ni Maige S. Luhaga, ni kiongozi, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, halafu ndio mkurugenzi wa uchaguzi jimbo la Solwa. Hapa kijiji cha Masunula, kata ya Sule, kijiji hiki ina vitongoji 9, lakini 6 vilikuwa vya kwetu, lakini Ukawa walikuja kwa taasisi.
Subscribe MCL Digital.